Mzigo unatuleta hapa ndani, kuna vibe kinoma. Kuna haka kabinti kana enjoy maisha, kanacheza, kana furaha kweli kweli. Hii siku ni kama kaliisubiri ile kinoma. Kako na begi na humu ndani kuna bodyguards, lakini pia kama kuja na washikaji ambao wanapiga ngoma. Kwa kifupi, vibe la leo ni lile ambalo alilisubiri miaka mingi. Sijui hata kanachezea nini. Yaani kana raha, kanaenda huko kanarudi huko. Hawa washikaji hapa ndani bodyguards waliovalia sare hawaelewi nini ambacho kinaendelea. Wakati huo washikaji na ngoma nini wanaendelea kuvibe ile kinoma noma. Dakika chache anatoka ndani, huyu ni mke wa mfalme, anakuja nje. Kumbe hii ni nyumba ya kifalme. Kamekuja hapa kana enjoy maisha, amekuja na huyu mzee hapa, wanakauliza akatoto kana shida gani? So dakika chache inabidi wamuite mfalme wa hii sehemu, na ametoka ndani ambaye ni mume wa huyu mama. Kabinti kanaanza kujieleza, wewe umefuata nini hapa? Kanasema nimemfuata mamangu na ni muda mrefu nilikuwa sijamuona. Huyu mzee anauliza, huyu mtoto ana akili kweli? Hapana, mimi nina akili, nimemfuata mamangu, ni muda mrefu mimi naye hatujaonana. Sasa mama anashangaa na anajaribu kujificha kwa nyuma. Jamani, nimemfuata mamangu, mimi sio kichaa na nimekuja kwenye falme ambapo mimi ndiye binti wa kifalme kwenye nyumba hii. Kwa hiyo kwani kuna shida gani mtoto kuja kwenye nyumba yao? Mfalme anashangaa, mke wangu hiki ni nini? Mama analia tu, haelewi hata afanyaje. Sasa mfalme anamwambia, wewe tulia hapa, endeleeni na kucheza ngoma, mimi ngoja kwanza nina mazungumzo na mke wangu hapa ndani. Kanaendelea kucheza mziki, akana shida huku na kule. Bodyguard wameambiwa kasitoke mpaka mazungumzo yatakapoisha. So wanaenda ndani, hawa wanajiuliza hiki nini? Mfalme amechoka kweli kweli, anajiuliza hii nini inatokea kwenye falme yangu. Mke wake dakika mbili, huyo hapa anamwambia, hebu niambie ukweli, hiki ni nini na huyo mtoto anachokizungumza wewe ni mama yake? So mama anaanza kulia, anaeleza ukweli, aliwahi kuwa na mtoto huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya alizaa na mwanaume ambaye alikuwa hawezi kutunza mtoto, lakini mshikaji alikataa mimba na vitu vingi, anampanga mzee hapa, lakini mzee anaingiwa na roho ya huruma. Kosa alilofanya mama hakuwahi kumwambia mzee hapo awali kwamba yeye ana mtoto, na alikuwa mwenyewe anasema alikuwa na wish siku moja atakuja kumwambia, lakini alikuwa anaogopa ataanzia wapi kumwambia. Kwa kifupi, mshikaji alikuwa anaamini yeye ameoa pisi ambayo haina mtoto na haijawahi kuzaa. Leo ndo anagundua kumbe, sasa mzee baada ya yote akamwambia poa, haina shida, twenzetu, kama ni mtoto wetu kwani kuna ubaya gani? Ila kwa nini hukuniambia mapema? So mshikaji amekuja nje akafurahi, akasema karibu kwenye ufalme wako binti yangu, na kuanzia leo utakuwa binti wa kifalme, na yapo inaitwa Princess Wahala. Sasa maana yake ndio hii, hapana, huyu ndiye princess wetu kwenye huu mjengo. Sasa baada ya kuwa princess, anawaambia washikaji, sasa ni mwendo wa kuvibe, tuendelee kuenjoy maisha. Mfalme hana baya, amepokea katoto na hana shida, na bahati nzuri pia alikuwa bado hajapata mtoto mwingine. Kwa hiyo vibe likaendelea, jamani, tu dance huku na kule, huku na kule. Sasa vituko vimeanza haka hapa ndani, tayari ni kabinti ka kifalme kanakula vizuri. Kwa bahati mbaya, mara ya kwanza akajui hata itikadi za kifalme. Kwanza kamekaa kwenye kiti cha mfalme ambacho wazee wakija hapa wanafahamu hii ni kiti ambayo haruhusiwi mtu mwingine kukaa kwa tamaduni zao. Sasa hapa huwa anakaa mfalme na pale pembeni anakaa mke wake. Kenye kamekaa hapa, wazee wanaona hii falme mbona inavunja miko? Hapa huwa anakaa mfalme na hapa mke wake, na haruhusiwi mtu kukaa. Kanasema mimi ni binti wa kifalme, natakiwa nikae hapa. Kama mmekuja hapa na mnanivunjia sheria zangu inabidi muondoke. Wazee wakamaindi wakaondoka, wakaja hapa nje wanakutana na mfalme. Bwana, tulikuwa na meeting leo, ilibidi tufanye kikao, lakini sisi tunaondoka kwa sababu kiti cha kifalme kimechafuliwa, amekalia mtoto mdogo ambaye hataki kukaa pale. Ndiye anashangaa, kiti cha kifalme kimekaliwa na mtu. Washikaji wazee wanasema ndio hivyo. Kiti cha kifalme tunaona anakalia mtu ambaye hakutakiwa kukalia. Sasa sisi tunachokifanya bwana, tunaondoka. Hey, binti gani binti wa kifalme amekaa kwenye kiti cha kifalme? Mama mtu anashangaa na kama ni hadithi mpya hawajai kuona. Dakika tatu wamekafuata aka kabinti, wanakauliza vizuri tu, imekuwaje unakalia kwenye viti vya kifalme? Sasa kibinti ni kibishi hatari, kwani wamekwambia hivyo? Mimi sijakaa kwenye kiti cha kifalme, halafu ananionea wivu tu. Na hapo puani umeweka nini lakini? Imekuwaje? Anasema hapa nimeweka pattern. Hii ni pattern hapa puani. Kwa hiyo kwani kuna shida gani? Sasa sijui ni pattern ya nini. Mwenyewe eti kwenye urembo wake hiyo lazima awe nayo. Basi bwana, ugomvi wa hapa na pale kamegoma kwamba mimi sikuwa nimekaa kwenye kiti cha kifalme, afu hao wazee walikuja wakaniomba chakula, mimi tu nikawa nimewakatalia kuwapa chakula, ndo matatizo yakaanzia hapo. Anyways, basi bwana, kazi inatuleta hapa, tunakutana na mama mtu amekuja nyumbani kwa mama yake kucomplain kwa nini mama yake ameruhusu huyu mtoto aje nyumbani kwake kuharibu ndoa yake. Lakini mama, nilikuambia mimi nitakuja mwenyewe kukuambia na nitamwambia mume wangu kwa muda wangu, then nitamchukua huyu mtoto. Kwa nini wewe umeruhusu huyu mtoto aje sasa? Sasa ningefanyaje? Na muda wote umeenda mjini, umekaa kimya mjini muda wote, ulikuwa upige hata simu, utaki kuja kumchukua mtoto wako. Mtoto wako ni msumbufu, amenifanyia vitu vingi hapa nyumbani. Sasa ikawa ni ugomvi wa kwenda mbele. Bibi ameichoka kukaa na kajukuu, ni kasumbufu kweli kweli. Lakini mama mtu Sema mimi nilikuwa nasubiri nitakwambia kwa muda wangu, nilikuwa nasubiri nimwambie mume wangu. Kwa hiyo muda wote hukumwambia? Ndio, nilikuwa sijamwambia. Ah, sasa kama hukumwambia haka kataka kuniua mimi hapo. Unajua kaliwahi kunifanyia nini? Ngoja kwanza nikwambie kitu ambacho kama kunifanyia hapo nyuma. Mama anakumbuka mbali huyu bibi sasa ambaye alikuwa anakaa nako. Kuna siku hii hapa anakumbuka. Kulikuwa ugomvi hapa ndani. Kalichukua hiyo spray ni kwa ajili ya kupulizia wadudu, kakamwambia kama hautoniruhusu niende kwa mamangu nitapulizia hii dawa kwenye hiki chakula ambacho bibi alikuwa anataka kula. Kwa maana yake bibi akasema, bibi yake anasema huyu mtoto alifikia sehemu akataka kuniwekea sumu kwenye chakula, ndio maana niliamua kumfukuza na niliamua kumwacha aje nyumbani kwako kwa sababu ilifikia time anataka kuniua. Kwa hiyo hayo ndio alikuwa maelezo ambayo ameyatoa bibi mtu ambaye ni mama yake huyu, mama yake Eke. Haka kabinti kanaitwa Kaeke. Leo mfalme ameamka asubuhi anatafuta walinzi hapa nyumbani hawaonekani. Oya, nye walinzi anaita huku na huku, wa kike hawapo, wa kiume hawapo. Anakuja kuwakuta huku nyuma wako anakaburudisha kaka kabishosi. Kanapenda miziki ile kinoma. Sasa kenyewe hakajali lolote. Kabla waleta walinzi wao wanakapa vibe. Kanapenda mamiziki. Sasa mfalme anashangaa inakuwaje? Mnamsikiza mtoto mdogo mna enjoy, mimi sijapata chai wala kitu chochote. Na chenyewe hakina hata shida. Anamwambia empty mkeni, ondokeni hapa, niacheni kwanza niendelee kuongea nako haka kwa sababu mnafanya mambo ya kijinga. Wao wamekasikiliza kwa sababu ni ka princess pia, kwa hiyo kanatoa oda. Akafuata pale, anakauliza kana kwa kakali. Kwa hiyo mimi siruhusiwi kucheza mziki wala kuenjoy. Mzee anashindwa mpaka anachoka. Anaona haka nitakuja kukaua. Kanakuja mama mtu, vipi kuna shida gani? Ah, ongea na mwanao bwana. Mama mtu anaongea na mtoto wake, mbona unataka kuharibu hii ndoa wewe mtoto? Haya mnaninyanyasa sasa. Tashindwa kuenjoy maisha mimi. Kanaondoka. Hapa tunakumbushwa nyuma kidogo, mama wakati anakutana na huu mfalme, kumbe aliwahi kukaa ndani. Kuna siku alikuwa anaongea na simu, kaka kamemsikia kwamba ana appointment na amepanga kukutana na mtoto wa kifalme na anataka kumwoa. Sasa kaka anamsumbua mamake, nionyeshe picha ya huyo mwanaume ambaye anataka kukupeleka wewe kwenye ngome ya kifalme na unataka kunitoroka. Sasa mama mtu anakagombeza hapa, wewe mtoto mdogo unang'ang'ania uone picha za nini? Kana sema wewe baba, lazima mimi nimjue nichague. Hivi unawezaje kunipangia mwanaume wa kuishi naye? Kwa hiyo kawa ni mzozo hapa ndani. Katoto kanataka kuona picha ya baba ambaye anamtaka mama huyo wa kifalme, na huku ni ugomvi balaa, vita inawaka. Leo mama anapiga simu kwa mtoto wake akimuuliza, ni muda mrefu umeenda na hauna hata mpango wa kuja kumchukua mwanao, unawaza nini huko mjini? Anamwambia mama, nitakuja kumchukua, hem tulia kwanza nifanye mambo yangu, ni miaka mingi imeenda, mwanao ni msumbufu huko, anafanya vituko vya kila aina. Mama tulia, nitakuja kumchukua, ngoja kwanza niweke vitu sawa, si unajua tena hali yetu huko nyumbani ilivyokuwa ngumu, ndo nimeanza kuenjoy maisha mama. Huyu akijua nina mtoto sasa hivi akinitimua itakuwaje? Oya basi sawa bana, tunarudi kwenye maisha ya sasa hivi. Leo bana kamechukua ulinzi na kako nao mtaani, kako na bodyguard wanatembea, lengo tu katambe mtaani, watu wakaone katoto ka kifalme. Sasa kamefika hapa kakwambia dereva, hebu simamisha chuma kwanza, unajua kuna utani mnaniletea hapa. Haka hapa kanashuka bana, hebu fungua mlango. Ah, mambo gani mnafanya haya? Kakashuka. Ah, okay. Kanasema mimi haijanitosha kabisa. I'm not satisfied. Yani nimekaa huko ndani, watu hawanioni, watu hawaelewi kama mimi ni kabinti ka kifalme, nimekaa huko mmepandisha vioo mpaka juu. Sasa hii ina maana gani jamani? Hapana bwana, acha nikae nje huku. Kila mtu ananiona nina walinzi, nina yuko kwenye gari. Tusimame hapa bwana. Watu wananiona, wakapita mabishosti hapo wanapita. Kakwambia hivi nyie hamuoni mtoto wa kifalme kama ninapita hapa? Halafu mnapita pita tu hata mnisalimii. Hawa kwa wakali. Sasa kama wewe ni mtoto wa kifalme ndio tusipite, mbona unaleta dharau? Akamwambia mnasemaje nyinyi? Mnaona mtu nina ulinzi halafu mnaleta dharau. Kakaruhusu walinzi bwana wafanye kazi yao. Hawa walikachamba kweli kweli kwa sababu waliona ni haki yao. Kaliwapa chai. Baada ya muda mfupi wale mabinti walipigwa na kupelekwa hospitali. Baadaye imekuwa kesi hapa nyumbani. Leo anakuja huyo hapa mzee. Huyu mzee ni baba wa wale mabinti, mmoja wao aliopigwa, hasa yule aliokuwa anachamba sana. Mzee amekuja, hii falme imekuwaje mnanyanyasa wananchi? Badala ya kuhudumia raia, nyie mmekuwa ndo mnawanyanyasa, mmekuwa ndo mnawatesa. Hiki nini mnafanya? Kazee kamewaka moto ile kinoma. Yaani kwa kifupi akajapendezwa kabisa. Sasa mshikaji anazuia, usiende huko ndani. Mfalme akaja, kuna shida gani? Akaeleza kwamba binti yako amepiga, ameenda na bodyguard wamepiga, mtoto wangu yuko hospitali, nataka ulipe bili zote na kila kitu kwa sababu binti yangu ameumia na amelazwa hospitali. Mzee akasema acha uongo, una uhakika na hiki unachokisema ni kweli? Akasema hivyo. Ah, mfalme kachoka, karudi kwa mke wake huku ndani amepaniki kinoma. Oe, huyu mtoto hau umeniletea kajini humu ndani, mbona sielewi? Kanakuja kameanza kupiga watu mtaani, kana siku mbili tu humu ndani, kanajiachia kanavyotaka. Hey, mama amechoka, kabinti kamekuja moto kweli kweli, anaona ndio maana kalikuwa kanamsumbua bibi yake kijijini aka. Sasa moto unawaka.
Lakini kama unavyojua pia kina mama kwenye swala la kututuliza, bwana we. Sasa mzee ametoa jicho furu limemtoka, mama kamwangalia, mbona nakumudu we baba, tulia. Oh, ni mtoto mdogo, tutamuelekeza tu yataisha. Baba anapoa taratibu, wewe huyu yataisha. Mbona vitu vidogo, mtoto mdogo huyu, alafu watoto hawaelekezi kwa hasira. Mfalme anaona ufalme wangu unadhalilika, unajua lakini mama anajieleza kweli kweli, baba kachoka. Unajua mimi nitakuja kukaua haka. Mama katoka, amekuja kwa panic huku. Nyie mnamsikilizaje mtoto mdogo anawaruhusu mpige mtu na nyie mnakwenda kupiga hivi? Mnakuwa mnatumia akili za wapi jamani? Mama haelewi kwa sababu bodyguard wamepewa oda na mtoto mdogo, japo ni princess. Sasa wanafuata oda. Huku kijijini wazee wamepamba moto, hawaelewi kinachoendelea kwenye ufalme. Kimekuja kitoto haraka haraka, mfalme ameconfirm kwamba ni kitoto chake. Sasa mwanangu, wewe una uhakika kile kitoto kweli ni cha mke wa mfalme au kuna mchezo anacheza kwenye mfalme pale? Sije kawa anataka kufanya jambo, mimi sielewi mzee wangu. Katoto kamekuja juu hicho kinapiga na watu mtaani. Sasa ngoja tutajua nini tufanye. Unajua huyu mke wake anataka kumpanda kichwani. Anyway, sasa leo taarifa zimemshikia mshikaji huyu kijijini. Huyu mshikaji mwenye fulana ya pinki anaitwa Ezekiel, na huyu mshikaji ndio baba wa yule princess. Kwa kifupi ndio aliozaa na yule mama ambaye ameolewa na mfalme kwenye ile falme, na kile kitoto kinacholeta usumbufu ni kitoto chake. Sasa leo amepewa taarifa kwamba bwana, mtoto wako sasa hivi ni mtoto wa kifalme na mke wako ameolewa na mfalme, yule mwanamke uliozaa naye. Sasa huyu mshikaji ndo alikataaga ile mimba, akaleta dharau, mwanae anampanga kwamba huu muda baba, huu muda inatakiwa upige hela. Sasa umekaa kinyonge huku mshikaji, kumbe mtoto wangu mimi anakaa kwenye nyumba ya kifalme, hawajanipa hata taarifa. Afu sikiliza, hii ni fursa mshikaji wangu, nataka kupata hela kule ndani. We, huu ni fursa, huu ni muda wa kitajiri. Okay. Huu muda wa kutengeneza hela. Yaani mtoto wangu anakaa kifalme. Wewe unafeli wapi sasa? Sasa wakakubaliana twende kwanza kwa mama mtu, kwa bibi yake sasa. Wakaja kwa bibi yake. Inakuwaje mwanangu amenunuliwa, ameenda kukaa kwenye nyumba ya kifalme, mimi baba yake sina taarifa. Halafu wewe mama upo tu hapa unashindwa kuniambia, alafu mimi sijashirikishwa. Kiukweli mimi sijapenda. Nasema naenda huko huko town, watanitambua. Naenda pale, nataka kumchukua mtoto wangu, nataka kuishi naye. Sasa dingi mdode sijui alikuwa wapi. Leo ndo nataka kumchukua mtoto wake. Nasema hivi, namfuata mwanangu. Hawezi kukaa na mtoto wangu kule. Wewe, hebu niondolee wewe ndawazi. Miaka yote ulikuwa wapi? Na kwa nini ulikuwa huelewi miaka yote mtoto wako yuko wapi? Sasa leo katoto kipo mtaani. Kuna washikaji hao hapa, yuko ana enjoy na baby wake, wanafurahia maisha. Oh, katika okay, sawa, bend down, bend down, go up, okay, uko coffee. Mshikaji ana enjoy tu mtaani. Sasa hiki binti kimekuja leo mtaani kwa sababu kilimwambia mzee wake kwamba kinahitaji kuolewa na kinataka kutafuta mwanaume wa kuolewa. Kimekuja hapa kimekutana na washikaji hao hapo wana enjoy life. Sasa kakaona wewe mnacheza cheza hapa eh? Akamshika mshikaji hapo, okay, chukua huyo weka ndani ya gari, sina muda wa kupoteza mimi sasa hivi. Natafuta mme bwana. Leta ujinga hapa. Pakia humo ndani. Katoto kamekuwa kasumbufu kweli kweli. Mshikaji haelewi nimefanya nini? Oya, ingia kwenye gari. Huyo hapo amemleta ndani. Oya, takata miguu. Halafu kamewapa oda waende wakamuhifadhi mshikaji store. Bodyguard wanafuata oda kwa sababu ni ka princess. Huku mabishosi wana discuss. Oya, mbona kuna tabia zinaendelea kwenye hii falme mimi sizielewi. Kuna watu wanatekwa. Kuna watu wanatekwa ovyo ovyo bila mipango kazi. Sasa hii imekaaje? Hivyo toka umekuja humu ndani ushashuhudia watu wanatekwa wala kuwekwa store? Anasema mimi sijui. I say, kwani kuna nini kinaendelea? Oya, kuna mtu amefichwa humu ndani juzi amekuja na mapanga wanamtishia, amekuja ka princess kenyewe ndo kamewapa oda wale washikaji, wamemweka mwana store. Noma sana, unajua inauma. Sasa sijui ni kwa nini hizi tabia. Mimi mwenyewe sijui ndugu yangu. Oya, hii mbaya. Mfalme amepata taarifa huku. Hawa ni wazee ambao ni marafiki sasa, wale ni washauri wa mfalme, wamekuja kupewa taarifa huku kwamba mtoto aliokamatwa ni mtoto tena wa huyu mzee wa kiume, na ndio mtoto wake wa kiume huyo huyo mmoja, huyo mzee mwenye barakashia nyekundu. Huyo hapa amekuja kushtaki, bwana we, mwanangu ametekwa na nasikia aliletwa na bodyguard wako ndo alimchukua. Akaliita ile moja analiuliza, oya, mlimkamata mtu yoyote mmemweka humu ndani bila taarifa yangu? Mzee, tulikamata moja hilo tumefungia kwenye fungia store kule, amekaa na speaker na mahindi kule na maharagwe. Oya, hebu acheni ujinga, hebu nenda kamlete kwanza nishuhudie hili. Mfalme kama anaota, yeye mwenyewe toka amekuwa mfalme humu ndani hajaifanya kaka mchezo. Oya mzee, ngoja kwanza nishuhudie hili. Naona kama hadithi. Sasa washikaji hawa hapa Bushi wanaendelea kwenye mipango. Leo mshikaji anaenda kukichafua town. Yeye anataka kwenda kufuata mtoto wake. Oya, wewe tulie. Mimi nikifika pale nachotaka ni wakishindwa kunielewa wanipe hela.
Kama vipi mimi sitaki, namchukua binti yangu. Sasa anaposema anamchukua binti yangu sio kwamba hata ana uwezo wa kumlea. Hii ni mipango yake ya kazi tu. Wakijichanganya wakasema chukua binti yako, sio anampeleka wapi? Haya, mimi namtaka binti yangu, nampenda sana. Alafu unajua binti yangu amenimizi, anaenda kuishi kwenye nyumba ya kifalme hawajanishirikisha. Alafu hizi dharau mzee wangu, unajua hizi dharau. Alafu yule mfalme naye jao kweli mwanangu. Yeye anachukuaje mtoto wa mtu anamfanya wa kwake? Ina maana yeye hawezi hata nani? Hawezi kufanya kitu yake vizuri, hawezi kupambania akapata mtoto. Haya, kibinti chetu hiki huku leo kimeitwa, kije kieleze. Kimetoka huku kwanza kinalalamika. Kimetoka kwenye sehemu yake ambayo kilikuwa kimeweka, kimeteka mtu, kimekuta kweupe. Sasa kina complain. Inakuwaje wewe? Oya gaso yo. Hapa kamekuja sasa, hapa kana complain, kako na mzee wake, kako na mfalme, kana aibu. Mimi nilikuwa nimemweka mwanaume wangu kule kwa sababu nipo kwenye kampeni ya kuchagua mwanaume wa kunioa hapo baadaye, na mimi nataka niwe na mume. Kwa hiyo taratibu taratibu najikusanyia wanaume. Mfalme akaona hizi dharau, kabila sinjamboko akaendi akamkamata akabenua juu hapo. Aha, chukua hiyo watoto huwa hao ina wachumba, nani amekufundisha? Ayayaya. Mfalme akadili nako kweli kweli bana, kanataka mchumba haka, kanataka mchumba. Wale bodyguard waliokuwa wamekamata mshikaji kule kufakia kwenye gari leo ndo wamekakamata kenyewe. Sasa shughuli ni ngumu kweli kweli. Okay, sawa. Kakaja kakamaindi kweli kweli, kanatembeza kichapo. Mimi sitaki ya maisha ya kunyanyasika, siyawezi. Basi bwana, imefika sehemu, ufalme mimi siutaki. Binti gani wa kifalme eti anapigwa na fimbo? Sasa ufalme gani huu? Sitaki hata hayo maurembo ya kifalme, sitaki na haya maklauni. Sawa. Leo bana mama mtu amekuja kukutana na bwana ambaye ni mume, ambaye ni ex boyfriend wake ambaye walizaa pamoja mtoto zamani. Sasa leo kilichomleta hapa, anataka conclusion baada ya kusikia mshikaji anataka kwenda kudai mtoto. Sasa hapa ni kaugomvi kidogo. Mimi namtaka mwanangu, mwanangu nimemisi, nitaka kuishi naye miaka yote. Alafu saizi unang'aa sana mama mtu. Huoni kama kunayo haja hata ya kukumbushia vitu fulani? Oya, naomba unikome na unisikie. Yaani ukiona jina langu wewe kama muona kituo cha polisi, sitaki dharau na sikuone pale nyumbani. Ukitaka kujua sura upande wangu wa pili, uje pale nyumbani eti unataka mtoto. Miaka yote mimi nalea mtoto kwa shida, ulikuwa wapi? Leo unaleta kofia yako hapo unasema unataka mtoto. Wewe una akili kweli? Mshikaji yuko serious kweli, nataka mtoto wangu, sitaki ujinga. Kamwambia oya, kitaka kujua mimi ni nani na mimi ni binti, ni mke wa mfalme, jaribu kunifuatilia fuatilia, nitakuonyesha. Mama anaingia kwenye ndinga, anang'oa. Sasa mshikaji anaona pisi sasa hivi ndio imenona afu ina hela. Sasa singenisikiliza tu nikawa hata mpango wa kando. Oya, mimi sijali wala nini. Afu hivi vigari hivi mnatamba tamba navyo mtaani kwetu hivi, sikiliza, mimi nakuja pale pale kukinukisha. Kama unajua natania, subiri. Mshikaji amefika, ajali wala nini, amekuja hapa kugonga geti. Oya, fungueni huku ndani, namtaka mtoto wangu. Na yuko speed kweli kweli. Yaani anapiga makelele hapa nje mpaka sio poa. Huko ndani mtafungua tu, wana wamekausha. Nataka mtoto, nataka mtoto wangu, nimekuja hapa sasa. Baba ndo ameingia sasa father house. Mimi nataka kulea mtoto wangu, mnanibania humu ndani. Kwa nini mkae na mtoto wangu? So mshikaji yuko hapa na ana complain kinoma. Sasa mfalme amesikia, anauliza huyu ni nani anapiga piga makelele hapa? Mke wake akamwambia mfalme, mume wangu mtukufu, sikia, huyu jamani Ezekiel. Ezekiel ndo nani? Ezekiel, sikukwambia tu huyu ni baba wa mtoto wangu ambaye tulizaa wote. Sasa amekuja ananisumbua sasa hivi. Oya, hebu muite apite ndani. Kumbuka mama alikuwa hataki mshikaji apite ndani. Hebu muite tu yamalize bwana, kwa sababu hii ni aibu kwenye ufalme. Siwezi kuendelea kukaa na hizi aibu hapa. Mama kachoka, siingie bwana, lakini aibu. Oh, nimesema mlete, hatutaweza. Sasa mshikaji kaletwa ndani. Leo inabidi watatue ugomvi. Mshikaji kilichomleta hapa sio mtoto, yeye anachotaka ni hela. Wapofike sehemu waelewane bei. Sasa wewe ulikuwa unasemaje? Na mfalme anamwambia, oya, una uhakika na unachokisema? Kwa sababu kama una uhakika mimi nitakuweka jela. Akasema sasa kama mtaamua kunipoteza, kijiji chote kinajua nimekuja kumfuata binti yangu, na hata yule rafiki yangu mmoja nimemwaga, mimi nipo hapa ndani. Watu wengi wanajua hapo ndani. Kwa hiyo mzee ukijichanganya kunipoteza mimi, watu watajua huu ufalme ni wa ovyo, kwa sababu utakuwa umenipoteza. Sasa hapa cha kufanya, hebu tufike sehemu tu tuelewane. Oh, mzee akachoka. Huyo sasa baba, mbona kumbe ndio alomrithisha mtoto tabia za kijinga eh? Sasa okay bana, jamani, tufike sehemu tuko tuelewane tu hapa eh. Haya, unataka wewe kwa mfano ili haya yaishe, unataka shilingi ngapi tumalize utata? Mama kachoka. Hii, unataka kumpa hela tena? Aseme bei gani? Sasa jamaa anajivutavuta. Okay. Sasa kutaja hapa kwenye bei hapo.
Ngoja nitaje. Kakaja kabinti dakika mbili hapa. Bei muuze nani? Biashara gani mnafanya hapa? Nani mnauza? Da, mshikaji kachoka kweli kweli, ndo alikuwa anaelekea pale alipokuwa anapatafuta. Binti akaulizwa, unamjua huyu? Huyu simjui, mimi simfahamu huyu, sitapeli tu huyu. Nani huyu? Ah, binti yangu, mimi ni baba yako unajua. Mlinzi anashangaa, wewe baba, wewe hivi wewe dingi au tufanye sasa, wewe ungekuwa ni mimi, mimi ningekuwa ni wewe. Ah, sasa sikiliza, haiwezi kuwa hivyo bana, wewe ni binti yangu. Yaani wewe ungekuwa ni mimi, mimi ningekuwa ni wewe. Afu wewe ndio baba yangu, umekuja kumchukua binti yako kwenye ngome ya kifalme kama hii. Hivi baba ungekubali kweli eti mimi niongozane na wewe unaniambia tuongozane? Hapana, mimi sikujui, wewe sio baba yangu. Mshikaji kachoka. Sasa pale ili apone ilitakiwa binti awe upande wake, lakini binti kamgeuka kamwambia sikutaki na mimi sio mtoto wako. Sasa mshikaji amekosa hela na mtoto kamgeuka na hamtaki. Hey, mwamba kachoka, dili limegoma. Hey, mtoto. Leo mtoto kakaa na mama yake anamuuliza kwa undani, mama, hebu niambie ukweli kuhusiana na yule mzee, yule dingi yangu ama? Akamwambia yule baba yako hasa miaka yote alikuwa wapi lakini sijui, unajua mababa wengine ambao hawajielewi. Alikukataa muda mrefu mwanangu, naomba uwe mvumilivu. Baba yako sasa hivi ni huyu ambaye unaishi naye. Kibinti kikaelewa. Mshikaji huyu yuko amekuja kucomplain na mwanae. Oe, leo mchongo umeferi kinoma, alafu palibaki kidogo tu. Yaani nilipokosea, ngoja nikwambie mwanangu, pale nimekosea wapi ujue kule nilivyoenda. Sijajichanganya bana. Nilibaki yani ile imefika tu kwenye kutaja kiasi. Yani ilivyofika tu pale kwamba unataka shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi? Sasa napiga hesabu tu. Kimekuja kitoto kikaharibu biashara yote. Kikaja pale bwana. Kikasema mimi sio biashara wala nini. Mnataka muuziane. Mshikaji akamaindi. Oi. Ilikuwa acha. Kikaribu mshikaji akamwambia, oya wewe ni fala sana mwanangu. Shida yako unapenda kucalculate. Ulikuwa unawaza nini unaanza kupiga piga hesabu nyingi? Mshikaji anajitetea, mimi nilipiga hesabu. Ulikuwa unapiga hesabu za nini wewe? Wewe acha ujinga. Umeambiwa taja hela, ulitakiwa taja hela moja kwa moja. Milioni 30 ni 30 hii hapa mpa. Unaanza kucalculate, hapo ndo ulipoharibu. Kangekuja ushapewa hela. Umeharibu. Mshikaji wangu nini sema? Mimi sijafeli. Bado tutaendelea kupambania. Hebu tuendelee kupiga na masanga kidogo, wanachapa tungi kidogo, wanachapa tu chang'aa. Mshikaji anaendelea kukazia. Oya, usikate tamaa. Kisha unapambania mpaka unampata mtoto wako ama unapata hiyo hela. Kwa hiyo hapa vita ni vita, mbona hakuna kukata tamaa. Okay, sasa hizi anatoa mipango mingine sasa. Unajua sasa hivi nikirudi, nikienda pale, nitapiga kelele getini, nitapiga kelele mpaka wataniruhusu tu, nitachoma ndani. Wewe tulia. Hapa hatuwezi kukubali bwana. Unajua hii ndio fursa ya kunitoa kimaisha. Okay, sawa, ngoja. Washikaji wamekuja kwa huyu mzee ambaye ni washauri wa chifu wa mfalme pale nyumbani. Sasa wanamuelekeza aende akamwelekeze mfalme pale, na washikaji hawataki kucomplain yoyote wala kuchafua ufalme wa yule mzee. Wanachotaka wenyewe ni hela tu pale ndani. Kwa hiyo anamuelekeza awe mpole, aende akampange mbana, akampange mzee pale ndani. Kikubwa zitoke milioni 20, wao hawataki ugomvi. Mzee anawasikiliza, oh, nyinyi vijana kufanya kazi uvivu, mtaka kuchukua hela pale ndani. Mimi nakwambia tukipata milioni 20 hatutasumbua mtu, wataishi kwa amani, tutawapiga kama nyoka kama mtaendelea kutusumbua tena. Huyu mshikaji mpambe ndio moto kweli kweli, anapiga mpaka za kichina china. Nakwambia mimi sitasumbua mtu. Yaani wataishi kwa amani. Kwa sababu yule mfalme anang'ang'aniaje mtoto wangu, kitu yake inafanya kazi gani? Unajua mimi napata wasiwasi pale ndani, sije kwa mzee vitu haviendi, ajui kukuona. Asa leo kapisketo aka hapa bana, mzigo umetuleta hapa nyumbani leo, kanatoa ratiba, kanaita bodyguard. Sasa leo nataka mkanitembeze mtaani, binti wa kifalme, niangalie miji inavyoenda na miradi hapa na pale, ita wenzio, niko nje ya muda. Okay, sawa binti wa kifalme, tutafanya hivyo. Umenisikia? Oda kama ilivyotolewa natekeleza. Haya, haraka, nataka kuwahi kwenye mizunguko yangu. Kako na mkoba pembeni. Akajali, kameweka na pateni yake puani. Haka hapa bwana. Kenye kanasema pale puani eti kameweka pateni. Hawa hapa mtaani. Sasa wako mtaani, akajitokeza mshikaji huyu hapa mbele. Huyu, nitachoma kisu. Oe, shukeni humo ndani. Shuka, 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 shuka. Huyu jamaa anakuja anaita masiara. Sasa yupo kama ni chizi, sio chizi, akili zipo kama zipo. Oya, vipi? Unataka nini? Kuja kumwangalia. Huyu ni rafiki wa yule babake huyu mtoto. Dakika mbili ametokea mshikaji na bastora. Amekuja hapa. Oya, huko chini ya ulinzi. Aya, kabinti kanasema, oye, mimi binti wa kifalme, hebu shusha bastola chini. Alafu mnani confuse. Kwa nini mnafanya hivyo hao walinzi kuona bastola? Wale kwenye gari na wao walinzi wa kifalme wanashinda na mapanga muda wote. Washikaji kumbe mpango wao ni kuja kukateka kaka kabinti ili mpango wao wa kupata ile hela ufanye kazi. Ndio maana walikuwa wanajigamba, walienda kumtishia mzee pale kwamba sisi tunachokitaka sasa hivi ni hela tu. Akabeba kibinti cha kifalme, hawa hapa bwana wanatoka nako nduki.
Wakachukua na gari lenyewe, mpakia humo. Washikaji hawawazi wala nini, wamekuwa majangili kweli kweli bwana wewe. Wakachukua kitoto cha kifalme wanataka kwenda kukaa nacho huko. Nafikiri huu mpango wao wa hela. Haka hapo wamekaa pagarani. Sasa leo wapo kwenye hili gofu, inabidi wafanye mawasiliano na mfalme ili kwa ajili ya kupata hela. Naambia mwanangu, mimi siwezi kukuumiza, mimi ni baba yako. Mimi ninachokitaka ni amani, nakutaka wewe, lakini kama sikupati wewe basi nipate hata hela. Ah, okay. Sasa wewe unajua mimi binti ya kifalme unanisumbua, unanichelewesha hapa, unasema wewe ni baba yangu. Ah, kana kapo hapa, kana hata kidogo nitakuchoma kisu ujue ukiendelea kunisumbua. Hey, unamwona binti wa kifalme kisu hivi una akili wewe? Jamaa anaambiwa tulia haka. Unajua wewe mtoto mdogo. Afu sisi hatuwezi kukuumiza. Tunataka tuende vizuri. Taarifa zinafika nyumbani. Mama anaambiwa binti ametekwa, walikuja majamaa na bastola wakatolea cha moto, madamu wamemchukua mtoto. Kwa hiyo tumepambana, tumechoka, tumejikuta tunakimbia, lakini aliyomchukua huyo mtoto ni yule mshikaji anakujaga hata hapa, anasema ni babake. Wamekuja kumfuata mshikaji nyumbani kwake, hayupo. Tunafahamu mshikaji yupo kwenye gofu na yule mtoto, alafu bodyguard amesearch mpaka ndani, jamaa hayupo. Mama akasema iwe mvua liwe jua, mimi ninachokitaka ni mtoto wangu apatikane. Nasema nitakula mtu mzima mzima jamani, sitaki kuelewa mimi mwanangu peleka wapi? Madam tumetafuta hadi huku nyuma hayupo. Hayupo hadi huku. Hey, hey. Mama amechoka kweli kweli. Anaona bodyguard wanatafuta nao bodyguard na vitenge vyao hawana hata lolote. Ona anaposearch kule mshikaji. Hey, madam, sasa wamekuja nyumbani wanabishana. Wewe mwanangu, wewe ilikuwaje mpaka ukakubali kumwachia binti wa kifalme? Afu mzembe wewe. Mwana alitoa bastola. Unajua sisi tuna mapanga tu hapa ndani. Mfalme tukisema tuchukue vya moto anaona sisi sijui namna gani. Ona sasa mshikaji ametoa tu bastola, mimi ningefanya hiyo ungefanyaje sasa? Basi. Basi bwana, kibinti chetu hiki huku leo wamekipiga kamba bwana. Huyu rafiki wa Ezekiel ndo ana moto kweli kweli, amekipiga kamba hapa. Anakiambia hebu tulia bwana, usituletee ujinga hapo. Unajua mimi nitakuua. Unamfunga binti wa kifalme kamba namna hii. Dakika chache mzigo unatuleta hapa, mama mtu amekuja kwa mama yake kwa ajili ya kulalamikia kile ambacho kinaendelea, na baada ya mtoto wake kutekwa anasema ukweli kwamba mwanangu ametekwa na ametekwa na yule babake. Sasa mama mtu ana kompeni, acha kulia. Hivi unaogopa nini mtoto wako kutekwa afu unaniambia bahati nzuri ametekwa na babake? Yule babake mimi namfahamu, lakini ngoja nikutoe wasiwasi. Unajua nini? Yule babake hapo ndo nimefurahi. Hajai kaa na yule mtoto akaujua mziki wake. Na mimi sina wasiwasi kwa sababu amemteka yule binti, yule binti ana akili nyingi. Sasa ngoja akamuonyeshe mziki. Ah, mama anachoka. Wewe amuonyeshe mziki tena. Ah, wewe tulia, ngoja kale kabinti mimi nakajua ata enjoy show huko. Amejifanya amekateka, atakaleta mwenyewe wala hata usijali. Ah, amechoka. Sasa huku mfalme amepigiwa simu na washikaji. Wao wapo kubageni bei huko. Bwana, ukitaka tumwachie huyu mtoto inabidi utupe milioni 20 ili tumwache aendelee na maisha yake. Lakini bila hivyo sisi hatuwezi, tutaendelea kukaa naye huko. Sijui umenielewa? Nakupa mipango, na unapokuja hakikisha huji na polisi, unakuja wewe mwenyewe straight, unaweka hela hapa. Wewe mwambie hapo akazie milioni 20 haipungui. Hey, kitu kinaangalia huyu baba kweli nimepata huyu. Yaani ameni, yani utafuta hela hawezi. Ila mipango kibao, ngoja nizimie kwanza. Katoto kakazuka kamezimia, wakakafungua kamba. Ah, kanajifanya kamepandisha moli. Sasa mfalme yuko na huyu mzee anamshauri kwamba usiwaze, mtoto wake hawezi kumfanya jambo lolote baya, yule ni mtoto wake na yeye mwenyewe mtoto wa kumzaa. Una haja ya kumpa hiyo hela. Unampa hela ya nini? Mtu ameteka mtoto ni wake. Unafikiri atamuua? Yaani hata iweje hiyo biashara ya kijinga, wewe tulia, ngoja nikuonyeshe, ngoja niende huko mimi. Huyu tunamkuta sio dakika nyingi. Sasa kadingi haka kanafahamu mipango kazi huko mtaani. Ah, dingi oh, haya. Wewe tulia. Sasa kitoto kimejifanya kimezimia ili wakitoe hapa ndani. Sasa washikaji wakaingia kwenye mtego wake, wakasema ngoja tukahamishe haka tukapeleke kidogo hata hospitali. Haka amechoka. Tukahamishe hapa bwana. Hebu nipeni vitu vyangu vya kifalme nivae. Mimi ni queen, siwezi kuwa hivi hivi. Sioni hereni zangu, sioni vitu vyangu, mnanichelewesha jamani. Okay, wanataka ukahamisha hapa, wameona hapa kanakaa kanaweza kakafa haka. Haya, sawa. Lakini kumbuka kana akili zake. Anajua wakikatoa tu hapa nje, hawa wamekwisha kwa sababu inabidi wahame nako. Haya, beba vizuri, twende. Hawa wakaondoka. Sasa huko nyumbani leo mfalme yuko hapa, yuko na mkewe. Mkewe amekuja, analia tu, mtoto haonekani mpaka sasa hivi, ni maumivu kweli kweli. Lakini mfalme anasema usijali, hili nalifanyia kazi na linaisha, sio muda. Kiukweli mfalme anampenda sana mke wake, na mke anajidekeza hapa sasa, namna ambavyo anaumia mtoto wake kutokuonekana. Hii itakuwaje sasa, tutafanyaje mambo yenyewe haya? Katoto kalikuwa katundu haka. Dakika mbili anaingia mshikaji huyo hapa, yuko na katoto. Hey, Umemtoa wapi tena? Hawaamini kibinti hiki hapa. Nilijua tu ule mpango wake wa kumtoa pale kuzimia, alikuwa anataka kuwatoroka tu. Sasa walijichanganya wenyewe, kibinti kikawatoroka. Kwa hiyo hawajaambulia chochote washikaji. Wakati wametoka naye pale nje, ilitokea tafulani, binti akawasumbua, akawatoroka, akakutana na huyu mzee, mzee akamleta hapa nyumbani. Na huu ndio ulikuwa mpango wake. Kamechoka bara, kako oye. Sasa leo wamekaa nako hapa sebuleni, kana waahidi vitu kibao. Anasema mimi kiukweli wazazi wangu niliwasumbua sana, nataka niwe mwazi. Leo nimebadilika, nimeacha usumbufu, sitowasumbua tena. Zile tabia zangu zote nilizokuwa nawafanyia zamani mimi nimeacha. Nilikuwa na tabia za ovyo. Na ahidi jamani, nimeacha, nitakuwa mtoto mzuri, najitambua sasa hivi. Nilikuwa tu nawasumbua na test mitambo, kumbe mnanipenda. Kako na pattern yake pwani. Yaani huo urembo ndo akataki kubadilika, eti ni pattern. Sasa pattern tunajua ni kama roki fulani. Sijui kenye kanafanya nini. Mama amefurahi, oh binti yangu. Jamani, siamini. Lakini wanakaahidi pia kwamba babako anasema ana mpango mzuri. Mimi mwanangu nataka nikupeleke huko nje, nikupeleke Ulaya ukasome huko. Ukirudi hapo utakuwa msomi na una akili, lakini huko pia kama umeniahidi umekuwa binti mzuri, manake utaishi vizuri. Kanasema nitaenda na hao walinzi wangu. Hawa wanabaki sasa, ila kule kuna mtu utakutana naye, mwenyeji wako atakuwa anakuongoza. Sasa nikienda kule sawa, sasa kule watajuaje kama mimi ni binti ya kifalme nisipokuwa na walinzi bodyguard wangu? Kanapenda kweli kuonekana kabinti ka kifalme, ndio maana kalikuwa kanakatalia hapa ndani. Mama akakaambia utaenda huko. Okay sawa, mzigo ukatuleta bushi hapa kwa bibi mtu, bibi ambaye ameishi nako muda mrefu, kalikuwa kanamsumbua. Kamekuja kapole, bibi haamini. Imekuwaje? Kanasema sikiliza, sasa mimi ni binti mzuri, nimebadilika, na pale nyumbani wameniahidi nitakwenda kusoma Ulaya sasa hivi, hakuna kitu ambacho kinaenda tofauti. Bibi akasema we, acha utani, kama ni kweli ngoja nikuchague, hebu chagua kuku yoyote hapa ndani leo nikuchinjie ufurahi, nikuchinjie kuku hata mmoja. Kakagoma bwana, kakasema hapana. Mimi siwezi kuahidiwa vitu vizuri kama hivyo ukanichinjia kakuku kamoja. Wewe bibi vipi bwana? Yaani nipe kuku tatu. Nanipa kuku hata tatu. Kuku mmoja. Okay sawa. Basi bibi akasema tutaanza na mmoja sasa leo, alafu mwingine tutachukua baadaye, na wengine tutaenda nyumbani. Sasa kamekataa kuchukua kuku mmoja bwana. Bibi akasema ngoja leo tuanze na kuku mmoja. Kanacheza muziki, kanafurahia kuku. Kwa maisha yameenda vizuri kabisa. Basi sawa bana, hii hapa ilikuwa inaitwa Wahala Princess, na ni moja pia kati ya zile nzuri kabisa ambazo umebahatika kuzitazama kutokea hapa nyumbani kwetu. Basi mimi na wewe tutakutana next time. Karibu na uendelee kuenjoy pia mpaka pale ambapo tutakutana tena. Naambia umejifunza nini na umeenjoy hii hapa nzuri kutoka kwa binti yetu inaitwa Wahala Princess. See you next time.